Yangu, mbona weka mzigo chini hali bado tujafika mahali ambapo tuenda?
Oe, hata nishangaza. Kwa hiyo ina maana ndugu yangu wewe haya maisha wayafurahia sana, si ndio eh? Wewe hivi ina maana hujamuona yule mja wewe?
Mja? Una maana gani kumwita mtu usiyemjua mja? Hivi hujui ndugu yangu kuita mtu usiyemjua mja hiyo ni vibaya katika jamii?
Fanya hivi eh? Nishikie huo mzigo dakika ngapi? Mbili. Naja sasa hivi. Dakika kidogo tu. Nishikie hivi. Ndio ujue nilikuwa namaanisha nini. Ndio unielewe yani.
Asi, kumbuka kile unachokifanya ndugu yangu kina mwisho wake. Na mimi sidhani kama unachokwenda kukifanya kwa sahihi. Asa ndugu yangu wewe jua kabisa kile kitakachokukuta huko mbele, mimi siko. Mimi siko kabisa. Asa wewe nenda ukafanye utakachokifanya, kitakachokutokea baadaye mimi siko. Mimi nishakwambia hapo tayari.
Nimekuelewa, nimekuelewa mdogo wangu, ile dakika hizi mbili. Nishikie huo mzigo sasa hivi narudi, hata sikai sana. Nafikiri pia wewe umenielewa, sio?
Sawa.
Oe, wakuja. Salamu alaikum wakuja.
Wa alaikum salam. Vipi mdogo wangu, kwani kuna shida?
Ai. Mimi bana, labda nikuulize wewe huko utokako kama kuna shida yoyote labda, maana kwa peku hilo ndugu yangu mjini hapa sio kawaida, sio kawaida ndugu yangu.
Wala hiyo si shida yangu. Kwani wewe ukija hapa mjini kuja kukagua watu wanavaa vipi wala anakaa vipi?
Oh, kwa hiyo ina maana unataka kujua mimi nina shida gani wewe, si ndio eh? Ah.
Vipi ndugu yangu, kwani kuna shida gani? Mbona tunakaba mamakoo na mashingo jamaa?
Oya we, mimi si ndugu yako na sina undugu na wewe kabisa. Na kabla nigeuke malaika Israeli nikakuchoropoa hizo figo na maini nikakutoa roho, salama yako ndugu yangu, niachie chochote ulicho nacho.
Chukua chochote unachotaka, lakini huu mkoba niachie.
Oya, tena sikiliza, sikiliza kwa makini ndugu yangu, nafikiri Kiswahili chaeleweka mzuri sana. Nimesema kitu nitakachokuachia labda hilo kanzu lako na hiyo mikoti mikoti yako tu hapo hivyo. Tena usinitie roho mbaya, anza hivi sasa yani, naomba kila kitu chako. Weka hapa bana. Umemaliza ama nijichukulia mwenyewe? Hata huo mkoba huo. Huo mkoba na uhitaji pia.
Na maana Hasi amempora yule mzee kile kikapu. Da. Huyu bwana kile anachokitafuta huyo, wallahi mwisho wake utakuwa mzuri. Na mimi ninamwambia mimi, kama ile ndo nia yake kwenda kupora watu vikapu, wallahi wallahi mwisho wake utakuwa mbaya. Da.
Inakuwaje kaka mkubwa? Mbona barabarani peke yako unajisemesha vipi? Kwema?
Usijali ndugu yangu Makoti, mimi niko poa kabisa. Hii unayoiona hapa bana ndugu yangu ni hali ya kawaida tu, kidogo nimekorogeka, kichwa changu hakiko sawa, lakini wewe usijali. Aha. Vipi, unaelekea wapi huko?
Ah, mimi nilikuwa natafuta kakangu mkubwa Hasi, lakini cha ajabu leo nakuona uko peke yako na si kawaida yenu hii.
Hasi. Da. Kusema kweli Hasi nimekuwa naye muda si mrefu, lakini kidogo mmepishana, manake yeye ameenda hivi kidogo kupeleka mzigo wake, lakini mmepishana tu, hamjaachana muda mwingi, yani mmepishana kama dakika 3 hivi zimepita.
Ah, unisema mtaani ama nyumbani? Sijakuelewa bwana Majidi. Alafu nakuona na mzigo wako mkononi. Vipi? Leo mjafauli ama?
Ah, usijali ndugu yangu Makoti, mimi bana kile nitakwambia tu, wewe nenda nyumbani, Hasi yuko nyumbani. Na kuhusu mzigo wangu bana, mimi naona nikiwahi nikienda kuuza mzigo wangu, lakini yeye bwana, yeye yuko na mzigo wake, unaweza kuwahi, yuko nyumbani, utamwahi. Ila nikupe ujumbe mmoja tu, ukifika nyumbani mwambie Hasi alichokifanya mimi sijapenda, alichokifanya mimi sijakipenda kabisa. Kwa hivyo ukifika nyumbani ujumbe wangu mpatie ni huo.
Nitampa ujumbe wake kaka mkubwa, sijali kabisa.
Oye, wakuja. Nani kakupanga kodi za kuja hapa paka magetoni kwetu wewe? Oye, sinaongea na wewe hivyo wajifanya unisikie ama? Nani amekuonyesha paka hapa kwetu?
Nimefuata mkoba wangu. Naomba uingie ndani unitolee mzigo wangu ama nitumie nguvu.
E, tunasema nini wewe parare wa kijani? Mzigo gani? Kuna mzigo gani ulinipatia nikuwekee mimi wewe? Alafu unakujaje kuniamrisha kwetu wewe? Ha? Unaona hiyo njia uliokuja nayo hiyo? Fanya bidii urudi nayo hiyo njia. Kwanza hata mimi sitaki kukuona hapa. La sivyo utauponza msambwanda huo.
Yaani umeamua hunipi amana yangu na unanitusi bado, si ndio?
Naona wanitafutia lawama ujue. Wanitafutia lawama, mzigo gani ulinipa? Sasa fanya hivi, nisubiri hapa nakuletea, sawa? Wewe tumbili, wajifanya una maneno maneno mengi sana, sio? Sasa nimekuletea mzigo wako kwa.
Ya yangu bwana mdogo ilikuwa ni mkoba wangu, lakini lazima nikufunze adabu kwa maneno yako iliyokosa busara.
Kwani mimi ndo nashika mahali pabaya ama hazipo?
Hazipo kabisa yani. Hazipo, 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 hazipo. Hazipo.
Oe bro. Nini tena hazipo?
Vipi hapa kuna nini chaendelea? Alafu asi, ule mzigo pale, ule mkoba umefuata nini nyumbani kwangu?
Mkoba? Tumeanza kufanya lini biashara ya mikoba ndugu yangu mimi na wewe? Mkoba upi huo?
Oya asi, oya asi, asi. Wewe usijitoe akili mwanangu. Usijitoe akili, kama unajitoa akili pia mwenyewe nchizi. Oya mwanangu, ule mkoba umefuata nini pale kwangu? Alafu ule bwana unajua mimi nimekutana naye ule ambaye umempora ule mkoba unajua. Oya mwanangu wewe, asi, tusileteane misele rafiki yangu. Katoe mkoba wako.
Na ushuzi unaendelea. Hasi, nilishakwambia muda mwingi. Mkono wa paka sio. Haya, angalia sasa ushapokonya nini yako.
Wewe sikiliza wewe dogo, wewe ni kama unawashwa, si ndio eh? Wataka kunialikia watu sasa hapa, sio? Tutakupoteza wewe mwanaume na mdomo wako sio kuwa na breki kama alishia kanini.
Kanini tena? Haya, nimeufunga mdomo wangu. Siongei tena.
Kiza, msinikoroge mimi. Oya hasi, cheki mimi naanua naenda zangu. Ushaona? Sasa wewe fanya vile utafanya, jibebe vile utajibeba, ule mzigo wako uje uchukue pale. Msinijazie inzi kwangu bana.
Watu wengine bana, lakini roho zao mbovu kweli yani. Hivi nikuulize bwana Makoto, mwelewa labda udoga mmaanisha nini?
Ndio, nimeuelewa. Anamaanisha kwa chukua mzigo wako. Lakini sijui wanaume siku hizi wapenda mzigo gani? Du, dunia imeisha kweli. Wewe amka hapo kwa chukua mzigo wako.
Ati nini? Dogo, naona umeanza kunitusi sasa, sio?
Umeniuliza swali lako vizuri nikakujibu. Umeniuliza udoga amfuata nini? Nikakujibu kwa vizuri. Ama nimekosea mimi?
Oye, wajua ni nini mwanangu? Endelea sana kujifanya shotwaya, sawa? Lakini pale tunapoelekea naona ukileft.
Mimi na wewe na mwenye kibaraza ata left group wa kwanza. Wacha kujichekesha brother.
Oye mwanangu, mimi naona wewe wanitafutia kesi wewe. Wanitafutia lawama wewe, wanitafutia lawama.
Ehe. Vipi kelele? Tokea huko nakuja nasikia kelele tu. Najua mapigania ugali. Kumbe hata mmeamua mtutumbuize eti.
Dogo.
Sijui kama wakumbuka ule mzigo ule mwanangu akanambia sijui nenda ukauchukue, sijui ukauchukue. Oya, ule mzigo aliokuwa akizungumzia yule bwana, kikapu chenyewe kile, mzigo wenyewe ndo ule.
Nimwashtukizia. Kumbe ndo mchongo wenu eh? Mjifanye mwagombana ili mvutie mawindo hapa. Sasa hapa mmefeli. Kakunyeni kule mlipozoea. Mapaguzi nyinyi.
Kaka, umemuelewa huyu?
Hapana, mimi sijamuelewa kabisa, ila nashukuru kwa kitu kimoja tu. Wallahi amenipushia mzigo ambaye yani hata sijui nilikuwa nitauepua vipi huo mzigo. Nashukuru sana. Ila cha kushangaza ndugu yangu, kibaraza bado kipo. Kibaraza mimi nakiona. Sasa sielewi. Sielewi.
Nazidi kunichanganya nini? Lakini unajua hii dunia imeharibika.
Na nini sasa? Alafu unajua wewe wanitafutia maneno wewe, sio? Wataka makonzi si?
Uko wapi kile kikoba ulichokuwa unasema? Maana mimi sijakiona.
Da, mwanangu mimi hata sielewi kabisa. Alafu unajua mimi mara ya mwisho mimi nimekiacha pale.
Ah, mkoba wenyewe ndo ule.
Da, mwanangu mimi hapa hata nazidi kuchanganyikiwa kabisa. Oya mwanangu, mzigo ndo ule bro. Alafu mimi mwanangu mimi sasa sielewi, sielewi.
Mimi ninachokushauri kaka, kwanza kaa mkao wa kutulia. Alafu ninachofikiria, twende kwa mwenyekiti uje umuoneshe ule mkoba, maana hata mwenyewe wantia wasiwasi.
Teddy mwanangu ananiambia story ya kwenda kwa mwenyekiti tena, rafiki yangu nakwambia hasi ule kauiba ule. Alafu tukisema tumpeleka kwa mwenyekiti itakuwa jau. Mwanetu ataanza kuonekana bana ameanza kupora watu, alafu itakuwa noma kwake unajua. Sasa mimi mwanangu sidhani kama itakuwa idea poa.
Kwa ninavyoona mimi, bora nusu shari kuliko shari kamili. Huwezi pata matatizo yote hayo kaka, alafu kanyamazia. Sasa ninachoona mimi, bora tuende kwa mwenyekiti, maana huweza kuwa ni mtego.
Da. Kweli mwanangu Teddy, hapo utakuwa umesema. Kweli aweza kuwa ule ni mtego. Sasa fanya hivi. Mimi hata haina haja niingie ndani nibadilishe. Twende zetu.